Nafasi ya ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Arusha mjini, Mrisho Gambo amechukua rasmi fomu ya ubunge ofisi za halmashauri ya jiji la Arusha, huku akisisitiza kuwa atafanya kampeni za amani na usalama, kwani mpinzani mkubwa kwake ni changamoto za wananchi wa jimbo hilo. Huyu hapa Hababi Muhammad kutoka Arusha anaeleza zaidi.
Muda mchache mara baada ya kuchukua fomu katika halmashauri ya jiji la Arusha, mgombea katika jimbo la Arusha kwa tiketi ya chama cha CCM Mrisho Gambo amefika katika ofisi za CCM na kuzungumza na wananchi pamoja na makada wa CCM.
Nishukuru sana Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuniteua kuwa mgombea wa chama chetu katika jimbo hili. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Tumeona miradi mikubwa ya maji ambayo tunayo hasa kwenye jimbo hili la Arusha. Tuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Tumeona namna ambavyo changamoto ya umeme kwenye maeneo mengi hasa zile kata za pembezoni kwenye jiji la Arusha ambazo zimeshughulikiwa. Tumeona namna ambavyo wananchi wamepewa heshima ya kupata huduma kwenye ofisi mbalimbali za serikali.
Na hii ndio ahadi ya Mrisho Gambo kuelekea uchaguzi mkuu.
Nataka niwaahidi michakato ikikamilika ndani ya chama na ndani ya tume, tutakwenda kufanya kampeni za kistaarabu. Hatutakwenda kumsema mtu, hatutamtukana mtu. Mpinzani wetu mkubwa atakuwa ni shida na changamoto za watu wetu, changamoto za maji, changamoto za umeme, changamoto za barabara, changamoto za elimu, changamoto za kina mama na vijana mbalimbali ambao wana changamoto za ajira kwenye maeneo yao, changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo kama wamachinga.
Dennis Zakaria ni katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, naye alikuwa katika miongoni mwa viongozi ambao wamemsindikiza mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Arusha mjini, na baadaye akatoa neno kwa wagombea pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Niwaombe sana wana CCM na wananchi wote wa jiji la Arusha. Chama kimepanga kurejesha fomu tarehe 25 kuanzia majira ya saa 6 za mchana. Niwaombe kwamba siku hiyo ya tarehe 25 ambayo itakuwa siku ya Jumanne, wanachama na wananchi wote tukutane kwenye ofisi hii ya chama ya wilaya kuanzia saa 4 asubuhi.
Nikukumbushe tu Mtanzania kwamba ifikapo Agosti 26 ndiyo siku rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020. Oktoba 28 ndio tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu mwaka huu 2020. Kutoka Arusha naitwa Hababi Mohamed.
Shukran sana. Na kutoka huko Arusha, wakati zoezi hilo la uchukuaji fomu likiendelea, naye waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu ametimiza takwa hilo baada ya chama chake cha CCM kumpitisha kupeperusha bendera kwenye jimbo la Tanga mjini, ambapo mara baada ya kuchukua fomu hiyo akazungumza na wanatanga mjini.
Lakini kwa sababu ya shauku na mapenzi yangu ya Tanga mjini, kwa sababu ya hulka yangu ya kuipenda Tanga mjini, kwa sababu ya hamu yangu ya kutaka kuiona Tanga mjini inaendelea kuwa ya heshima, inaendelea kuwa yenye hadhi, inaendelea kuwa ya kuthaminiwa kitaifa, ndio maana nikaachia nafasi ya viti maalumu na kuamua kuingia katika jimbo la Tanga. Lakini tutafanya kampeni nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu. Mwisho wa siku.
Makazi duni yamekuwa ni changamoto kubwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususani maeneo ya vijijini. Katika kutatua changamoto hiyo, ukaanzishwa ujio wa kampeni ya kuboresha makazi duni, kampeni inayolenga kuwezesha taifa kupunguza kaya zenye makazi duni kwa asilimia 50 kutoka asilimia 15.9 ya sasa hadi kufikia asilimia 8. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kuwa mabalozi wa kampeni ya kuhamasisha jamii kuboresha makazi yao. Dr. Jingu ametoa kauli hiyo wilayani Misungwi mkoani Mwanza wakati akizindua kampeni ya kitaifa ya kuboresha makazi hayo hasa katika maeneo ya vijijini.
Haiwezekani tukawa uchumi wa kati huku nyumba zetu bado tunachangia na mijusi kule, bado zinakaa kama watu ambao wako mwishoni kabisa kwenye masuala ya maendeleo. Kwa lazima tuboreshe makazi ili tuendane na kiwango tulicho nacho.
Deogratias Kaliminze ni mkurugenzi wa idara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kutoka TAMISEMI. Anaeleza mikakati iliyopo katika wizara hiyo ya kuandaa mwongozo wa makazi ya vijiji.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iko katika hatua ya mwisho kabisa ya kuandaa mwongozo wa upangaji na ujenzi vijijini ili kuhakikisha kwamba vijiji ambavyo vitakuwa na kuwa miji ya baadaye iwe imepangwa kuanzia mwanzo.
Baadhi ya wananchi ambao tayari wamenufaika na kampeni ya ujenzi wa nyumba bora vijijini, akiwemo Nestori Mangua na Gertrude Ruchagula, wakaeleza umuhimu wa kuboresha makazi.
Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna hamasa ya kujenga hizi nyumba, tulikuwa hatujapata uelewa zaidi, lakini sasa hivi tumepata uelewa, ndio maana tunaanza kujichangiana na kujenga nyumba bora.
Wakati wa masika inakuwa shida, kama usiku ikija mvua, hiyo nyumba ya nyasi inaanza kutiririka, yaani usingizi umeisha. Sasa hivi ikija mvua, yani napata usingizi mzuri tu.
Kampeni hii ya ujenzi wa nyumba bora katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imetekelezwa katika tarafa 4, kata 27, vijiji 144 pamoja na vitongoji 724. Uwepo wa idadi ya wanawake wanaoingia katika ujasiriamali au kuanzisha biashara imekuwa ikiongezeka kila itwapo leo, ambapo kasi hiyo imekuwa haionekani hapa Tanzania tu pekee, bali mpaka Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Waziri wa Biashara na Viwanda visiwani Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, amewataka wanawake nchini kuthubutu kwa vitendo ili kufikia malengo waliojiwekea. Balozi Amina ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa kwanza wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Wanawake visiwani Zanzibar na kuwataka wanawake hao kuwachagua viongozi watakaoifikisha jumuiya hiyo sehemu sahihi.
Ni vyema ikaeleweka kwamba ili tuweze kufikia malengo hayo ni lazima tuweze kuthubutu kwa kutenda. Tunaelewana hapo? Lazima tuweze kufanya vitendo kwa kuthubutu kwa kutenda. Kuna mfanyabiashara mmoja tajiri sana alisema hivi, huwezi kufanikiwa bila ya kufeli mara mbili, tatu, nne, tano mpaka sita. Kwa hiyo mimi mtu anapoambia mwanangu na akiona anaharibu tu, hawafiki huko kweli. Wafanya biashara wakubwa wanaojua dunia kina nani Bill Gates na kina Warren Buffett na wote wote hao walianza chini.
Katibu wa mpito wa kamati iliyoundwa na waziri kusimamia uwezeshaji wa jumuiya hiyo, Fatma Mabruk Hamisi, amesema kutokana na changamoto zinazowakabili wanawake kuwa nyingi na tofauti, serikali iliona iko haja ya kuanzishwa kwa chombo kitakachoweza kusimamia wanawake hasa katika masuala ya biashara.
Kulikuwa kuna haja ya kuwa na chombo ambacho kitakuwa kinasimamia juhudi za wanawake kama wanawake, kwa sababu changamoto zetu kwanza za kibiashara pengine haziendani na zile changamoto za biashara kwa ujumla wake. Kama alisema, kuna uwezo wa kuweza elimu kwanza. Tuko nyuma sana wanawake kwa upande wa elimu, namna ya kuendesha biashara zetu, namna ya kuweka kumbukumbu za fedha, namna ya kutafuta masoko. Kwenye vikao vyetu tulivyokuwa tumekaa na wafanyabiashara upande wa Unguja na Pemba, wengi walisema kuwa changamoto kuu ambazo zinazowafanya wao washindwe kuboresha biashara zao ni elimu kwa ujumla wake.